Tukiachana na hayo ni kwamba Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza kuwa ni jukumu la serikali ya Kenya Kwanza kuleta na kuongeza mapato na thamani kwa wakulima, sio tu katika sekta ya kahawa bali pia katika sekta nyingine za kilimo. Kindiki aliyasema haya wakati wa mkutano wa maendeleo na wabunge kutoka maeneo ya kilimo cha kahawa katika maeneo ya Kati, Bonde la Ufa, Magharibi na Mashariki. Tazama.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza kuwa ni jukumu la serikali ya Kenya Kwanza kuleta thamani katika sekta ya kilimo cha kahawa ambayo inafanyika zaidi katika maeneo ya Kati, Bonde la Ufa, Mashariki na Magharibi mwa Kenya.
The Kenya Kwanza administration was elected on the basis of a manifesto. That manifesto requires us to ensure that we increase incomes and the value to farmers. Agriculture is a big, big plank of that manifesto.
Akizungumza kwenye mkutano na wabunge kutoka maeneo ya ukulima wa kahawa kwenye makazi yake ya Karen, Kindiki aliahidi kushirikisha timu ya mauzo ya Kenya kusaidia kueneza mazao ya Kenya katika soko za kigeni.
We also need to engage in commercial diplomacy to market our coffee to more destinations, especially even within Africa. Many African countries would happily import our coffee, and therefore we are going to engage with the diplomats.
Kindiki aidha aliahidi kutoa miche na mbolea bora ili kusaidia kuongeza uzalishaji na kuboresha mazao ya kahawa.
The issue of availability of seedlings, quality seedlings, as one of the major influencers of production. At the same time, we also need to avail the right fertilizer to the right region throughout the season.
Kwa upande wake, Duncan Mathenge alisisitiza umuhimu wa kudumisha na kulinda mtiririko wa fedha kutoka kwa wakulima hadi kwenye viwanda vya kahawa.
Safeguarding the flow of the money from the 132 on average to the final rate that will be declared at the coffee factory is an area where we have to come in and ensure that the flow through that pipeline is safeguarded.
Mkutano huo uliwapa matumaini wakulima kupata faida kutoka katika mazao yao. Hii inafuatia malalamiko ya wakulima wa Narok waliowalaumu maafisa wa serikali kwa kudhibiti mauzo, jambo ambalo linachangia kuleta hasara kwao. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.